Katika msimu wa siasa,
Naam.
na sisi mara nyingi hapa hao wanasiasa huja kwetu hapa hutuomba, wakaja tukawakaribisha hapa nyuma
Naam.
tukawasikiza. Je, jambo hili lafaa
Kusikiliza mwanasiasa?
msikitini na sio pale nyuma
Ngoja.
madarasani pale
Pale ni msikiti ni madrasa?
madarasa, lakini barabara pia ni hapo msikitini.
Mzee, nijibu swala langu.
Naam,
Na apite kwa popote.
naam,
Kupita sio kufanya. Yeye atapita ende wapi?
madarasani kule hataingia.
Hatoingia msikitini. Maanake lao mtu atashuka moja kwa moja msikitini, atumwangalia atoka wapi. Muhimu tumwangalie yuko wapi. Sisi tunataka kujua hukumu yake.
Naam, naam,
Haya. Je, yafaa kuwaruhusu wanasiasa kuja kufanya siasa yao madrasa? Sawa? Manake siwezi kukwambia yafaa au haifai kwa kijambo moja. Sijui hiyo siasa atakao kuifanya hapo ni siasa aina gani. Ikiwa ni siasa kweli ya kuleta manufaa kwa wanadamu, licha kuifanya pale hata msikitini mruhusu. Lakini iwe ni ukweli. Je, wako wanasiasa wa kweli? Usinijibu. Jibu utakuwa nalo mwenyewe.
wenyewe.
Tumefahamiana hapa? Lau yoyote atakaye kuzungumza maslahi ya mwanadamu yoyote hana mahala hafai kuizungumza, kwa sababu lengo la misikiti yamewekwa ni fungamano baina yako wewe na Mola na baina yako wewe na waja. Lolote ile ambalo kwamba utawataka kuleta manufaa kwa wenzako, tuletee msikitini, tuko tayari. Msikiti haubagui katika manufaa, kama msikiti haubagui katika madhara. Maana leo tusema yafaa kiongozi asokuwa Muislamu kuja msikitini kuzungumza? Kwani alokuwa Muislamu akizungumza yeye asokuwa Muislamu ndani ya msikiti ndio yamefaa? Ni Waislamu wangapi walileta madhara kwa kutumia misikiti? Kwa hiyo ikiwa asokuwa Muislamu atakuja kutupa manufaa ndani ya msikiti, yalla, maana msikiti lengo lake umewekwa kunufaisha watu, kuweka watu karibu na Mwenyezi Mungu, kuweka watu wapendane wao kwa wao, kuondosha matatizo yaliyoko baina yetu sisi kwa sisi. Sasa itabaki suala liko kwako. Je, huyo mwanasiasa ni kweli uyao au ni kweli uyao ni kutwambia tu au hiyo kila mmoja ayaelewa wenyewe. Umenifahamu eh? Licha kwenda kumsikiza madrasa, hata kumsikiza kwenye uwanja wa mpira, lakini ukiata kuwasikiza watu wa Mungu, Mungu kutesa, ukaenda ukasikiliza watu wasiokuwa wa Mungu. Choka watu wakajuani kweli, kwani lazimishwa walipelekwa kwa mboko? Lakini walikujia hapa watu wa Mungu msikitini, ulikuwa huna nafasi ya kukaa na wao. Watu wa tablighi wale, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, wakisimama hapa kila mmoja ula kona. Basi wewe kula kona hapa, lakini utakwenda kula kona wewe mwenyewe ujipeleke uwandani. Ngoja kasikiliza, sijui nani amekuja ametuletea nini, kuitoka hana la maana hata moja. Ni Mungu ametaka uende ukasikiliza sio na maana, ulikataa kuyasikiliza yenye maana. Naam. Mwingine? Si lazima mniulize, si kwa lazima muliko ahlan. Naam.
Asalamu alaykum.
Usalamu
Na swali limetoka nyumbani
Aha.
kwamba wewe kwa sababu umesikia masail ya kuwa mwanamke kama ameweka sindano ile
Ya family planning.
ya family planning, kwamba ikifika Ramadhani, kama mfano zile siku zake yazijua, atakuja kuzilipa, yani ale katika zile siku zake, ama atakuja kuzilipa.
Aha.
Yani sasa hukumu yake ni vipi? Yani hapati damu kwa ajili ya sindano na mwezi wa Ramadhani umemwingilia.
Kwa ajili ya ile sindano. Suala huyu hapa, mwanamke ametumia dawa za kuzuilia ada ya mwezi, dawa za kuzuilia hedhi. Je, huyu mwanamke kwa sababu twajua kila mwezi lazima apate damu. Sasa mwezi huu akala dawa hakupata ile damu, itamlazimu azilipe zile siku. Sasa maana kula dawa kwamba afunge moja kwa moja. Labda tuzungumzie, je, yafaa mwanamke kutumia dawa kwa ajili ya kufunga Ramadhani? Je, mwanamke afaa kutumia dawa kwa ajili apate kufanya hija kwa makini? Maana zingine pia hija, watu ndo hija, wewe watu wataona zao kutufu, wewe ba mwanamke kumechafuka. Wanazuoni wameelezea kwa sharti awe na hakika haitosababisha madhara mengine, kwa sababu kaida yatuambia kwa hadithi ya Mtume, la dharara wala Lirara, hufai kujidhuru wewe wala hufai kumsababishia madhara mwenzako. Je, hizi dawa hazina madhara? Zinao. Dawa za family plan, kuzuilia mimba. Family plan kwa dawa zake zote, ile ile ambayo kwamba ilikuwa imeruhusiwa na sharia, ile wewe ustarehe na mke wako, lakini ukisikia kuchafuka nenda kwenye beseni ukatapike kule, hiyo imeruhusiwa katika sharia. Lakini sindano, tembe, sijui capsules, sijui mipira, zote hizi zina madhara, zatofautiana percentage ya nini madhara. Hii percentage yake ni nyingi, hii percentage yake kidogo, lakini zote zina madhara. Na napenda muelewe wanaume, haifai mwanamume kumlazimisha mwanamke kula kutumia nini family plan. Kama ataka tu kwa wewe tembe unwe, sio mwambie mke wako la, tena utumie family plan, tumia wewe mwanamume. Na siku hizi uzuri ziko za kiume sijui ni tembe ni nini, lakini ziko. Umefahamu? Sasa huyu mwanamke ametumia, turudi kwenye hili swala. Mwanamke ametumia hakupata damu, yaani mwanamke hakupata damu Ramadhani, sawa iwe kitabia, sawa kwa ajili ya kutumia dawa, hana kulipa. Tunene ametumia ndia mbaya, amekwenda kwa mganga, la samaha Allah, Mungu asitujalie kuwaona waganga. Lakini pia nakupa ni kabisa swala, mwanamke kwenda kwa uganga, nataka nifanyie uganga mimi Ramadhani sipate damu mathalan, tujalie hakuna, lakini tujalie, si ni njia ya mbali muhimu, damu hakuipata, hana kulipa. Hatuwezi kumlazimisha kwamba lakini ilikuwa upate ni wewe tu. Madamu amepata, hakupata, hana saumu. Sasa ndiye alotumia kutopata, ikiwa ya halali hana makosa, ikiwa ya haramu anayo makosa. Sasa ngojea, mtu amevuta bangi ili apate kuswali alfajiri, maanake ayua mimi nisipovuta nitalala. Tutamwambia kule kukesha kwake kwa ndia ya makosa, si ya makosa, lakini ile alfajiri akiswali lazima ilipe. Nakupa ni mfano, wajua cha halali hubaki ni sisi tuangalia ameswali sawa, hakuswali sawa, ameswali sawa. Umenifahamu? Au mtu amejepa nguo, mfano wazi wazi huo. Mtu ameiba nguo kwa ajili ya kwenda kuswalia, kuiba yafaa? Makosa si makosa? Lakini ile swala aliyoswali amejistiri, swala imeswihi haikuswihi? Yeye ana madhambi ya kuiba, lakini swala hatumwambia ailipe. Tuko kwa sababu nguo alizovaa ni nguo za halali, tena pengine hajaliwa kuvaa kanzu, ndio mwanzo kanzu ya kuiba amejaliwa akavaa. Maana kuna watu hawavai kanzu na ukimpa kwamba mimi si shekhe. Sawa? Tumefahamu hana kulipa. Naam.
Kuhusu mambo ya itikafu,
Ehe.
ukiwa umekaa kwenye itikafu ni lazima uwe na udhu. Mbili, umekuja msikitini ukakaa kusikiza, tuseme kama ni darsa kama hivi, kutia nia kisha ukakumbuka baadaye ukatia nia ya itikafu, zile wakati ambao uliopita utaingia ama hauingii?
Naam. Swala itikafu ni lazima ukitaka itikafu uwe na udhu? Si lazima. Waweza uketi na udhu, bora lazima usiwe na janaba, kwa sababu mwenye janaba haruhusiwi kukaa msikitini, lakini si lazima uwe na udhu. Nini itikafu? Itikafu ni kukaa msikitini kwa nia ya itikafu. Itikafu ni kukaa msikitini kwa nia. Si kila aliyoko msikitini ana thawabu za itikafu, ila ule alotia nia ya kukaa itikafu. Na ndio ni ukaona misikiti mingine hawaweki saa, huweka kama tangazo pale kuambia usisahau nia ya itikafu, ili kusudi ukiingia upate ni ubwete. Wewe angalia kuanzia saa 7 watu wako hapa mpaka hii saa 8, thawabu ngapi ungezipata? Lakini hakuna lotia nia itikafu. Na itikafu ziko aina mbili, kuna itikafu ya sunna na ya lazima. Ukinuilia nimetiania uketi itikafu ya sunna utapata thawabu za sunna. Ukitia nia umetiania kuketi itikafu ya faradhi utapata thawabu za faradhi. Ni wewe mwenyewe. Swala la mwisho alouliza, umeingia kama hivi sasa. Hivi sasa ndo katia na wewe tulitikafu. Yani si lazima unene na wewe tulitikafu, yani mmetiania uketi itikafu. Ile time ya nyuma, hukupata time ya nyuma.
Pale utakapotia nia ndio thawabu za itikafu zitaanza hapo. Je, ukitia nia itikafu hufai kulala? Koroma swa haina neno. Kulala haina neno. Waweza kulala wewe umetia itikafu usishike mswafu kabisa, lakini sasa na wewe faida yako kwa msikitini, paka msikitini wewe husome Qur'an. Sasa wewe umekuwa kwa itikafu WhatsApp, wewe ndio za 24 uko ndani ya WhatsApp, faida yako fadhali uende zako nyumbani huko. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Kwa niaba tulokuja hapa Mwingi, mimi na wenzangu tuwapenda kuwashukuru sana sana sana, na najua mtasema ni kidogo sana sana sana. Mimi mwenyewe nimekubali kwamba time ni ndogo sana, lakini mungejua udhuru ulionao hamungekuwa ni wenye kunilaumu wala kusema ustadhi, lakini nawaahidi inshallah mwakani nimeshamwambia kukipangwa kupangwe siku kamili, tukija darasa sasa hivi mpaka alasiri mchoke nyinyi. Nimeshawaahidi sasa mpaka alasiri muchoke nyinyi inshallah. Mimi nawaahidi hiyo darasa dhuhuri mpaka alasiri Mwingi inshallah, saa 8 alasiri swali saa ngapi? Siku hiyo tangazani alasiri saa 11. Sisi saa 11 tuondoke tuende zetu Kitui, mutoe hamu, labda mshindwe nyinyi. Sawa Hamisi, sawa. Ombi hilo nafikiri mtatukubalia. Haya basi inshallah ustadh, ombi langu ni hilo. Mwakani Mungu akituweka hai, ikipangwa kuja hapa Jumamosi, tukija hapa kama itakuwa Jumamosi au Jumapili, mara nyingi huwa Jumapili hapa, kwa sababu mara hii tu imekuja Easter sijui ndo extra hiyo, lakini kawaida huwa mimi Jumamosi huwa niko Kitui, Jumapili Mwingi. Sasa tukija mwakani inshallah ya Mwingi tukiswala dhuhuri hapa darasa mpaka 11 insha Allah taala. Kwa hiyo tuomba mtatusamehe. Hivi sasa nakimbilia, mimi nakimbilia Tanzania hivi sasa, nikitoka hapa natakiwa Dar es Salaam insha Allah, mtatusamehe. Na ningependa kupiga na huyu picha, kupiga na nyote picha, lakini mtanisamehe kwa sababu nawahi muda.